Yeah.
Nikajua labda itakuwa imekuumiza sana swala la girlfriend wako bwana.
Haliwezi niumiza. Haliwezi niumiza kwa sababu ni kitu cha kawaida. Yaani wanawake wako hivyo tu bro. Huwezi kukaa tu ukapingana na ukweli ambao tayari kila mtu anaujua. Huwezi umia sana, lakini unaangalia unaacha apite kama alivyopita bro. Yeah.
Kwa nini unasema wanawake ni jambo la kawaida kwamba haiwezi ukaumiza sana na huwezi ukaumia, na ulikuwa ni mwanamke ambaye unashow naye love sana?
Kwa sababu nilikutana naye katika mazingira. No, unajua nikwambie kitu, mwanamke kama mwanamke ni kiumbe dhaifu sana. Huwezi jua ni kitu ambacho kilimkuta, kwa sababu na mimi nasikia tu kashawishiwa na pesa, sijui atatumiwa hela, sijui imekuwaje. Akafanya kilichofanya, dakika ya mwisho ndio imekuwa hivyo.
Kwani wewe umtumiagi pesa?
Ndio nimesemaje, wanawake ni watu wa tamaa kinoma noma bro. Yaani ukisema mtumie pesa sasa kaishi vipi mpaka juzi kachukua chupa? Kaishi vipi muda wote huo mpaka juzi anachukua maamuzi ya kufanya vitu kama hivyo?
Kwa hiyo wewe unahisi labda ni mchezo wa kwake, labda muda wote miaka yote kwamba anatumia hiyo chupa?
Yaweza kuwa kwa sababu sio kila mara niko naye, alafu mimi sijamuoa yule kusema niko naye ndani masaa 24, no. So siwezi jua nini ambacho huwa anakifanya akiwa kwenye makundi ya marafiki zake. Ndio hivyo, hata mimi nimeshangaa tu hivyo yani. So sitaki kuzungumzia nini nini, ni bora tu tuendelee tuna vitu maswali mengine. Yeah.
Wewe hivi ujiulize kwa nini sasa hivi imekuwa kama trending sana baada ya kuonekana mtu ambaye ulikuwa na date naye amevujisha video kama zile pale, na baadhi ya wanawake wengine pia nao wanafanya miendo kama vile vile, imekuwa sasa hivi ni kama fashion.
Yeah. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Inavyosemekana kwamba yeye sio kavujisha. Maana na mimi nilikuwa nikifuatilia pia kwa ukaribu. Inavyosemekana walimpromise hela, yani kuna wahuni walimpromise hela afanye vitu kama hivyo, then sijui iweje kwamba akiwatumia yeye anamtumia pesa. So kilichofanyika ni kwamba nadhani alivyowatumia hiyo video, nadhani ikawa kwamba okay, sasa umetumia hii, tutumie wewe pesa ili tusivujishe. Sijui hela ikawa hakuna, sijui ikawaje, ndio ile ikaendelea, kwa sababu yeye mtu na mwenye akili timamu hawezi kujifanyia vile alafu akavujisha. Alafu ndio hivyo, ni wanawake tu bro, kwa sababu wamekuwa ni wengi, imekuwa kama ulivyosema kama ni fashion. So ni akili zao binafsi, yani ngumu sana mimi kumuelezea kwa kweli. Yeah.
Akukomba hela wewe mpaka siku hiyo ukashtuka kwamba hii hela mbona hajai kuniomba hela kama hii.
Yaani hata sijui kilichoendelea, kwa sababu unapoishi na mtu au unapokuwa na mahusiano na mtu inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu umeona mimi toka imekuwa hicho kitu sijakaa nikasema chochote kitu, umeona? Wewe ndio mtu wa kwanza kunioji vitu kama hivyo, sio? Lakini sio nikakaa hadharani nikasema oh sio nini nini. Yaani kitu cha kupita tu bro, kwa sababu washatokea kina Majei, washatokea kina nani. Sisi tunaona, lakini sisi sio watu kufika kuzungumzia jambo, lakini tunakutana nao na tunaacha kama yalivyo. Yeah. Yeah.
Baadhi ya familia yako labda walishai kumuona wewe mwanamke ambaye ulikuwa naye tena kwenye mahusiano, baada ya kuona hilo wakaona ah, bwana Bexy mbona kama umeharibu hapa, kumbe ulikuwa unapita sehemu ambayo sasa sahihi.
Ni marafiki zangu tu. Mimi sijawahi mtambulisha mwanamke wangu yoyote kwenye familia, kwa sababu ili mwanamke umtambulishe kwenye familia lazima uwe umejiridhisha kwamba ni mwanamke future baby mama wako, I mean, sio ambaye anaweza kuwa mkeo kabisa. Lakini hawa tunakutana nao hivi tunakuwa tunapimana. Sasa kama huu ningemtambulisha alafu kesho nakuwa hivyo, mimi nakuwa naficha sura yangu. Mimi ni mwanaume na wadogo zangu na wazazi, lakini pia nahitaji kuwa, sitaki maisha hayo ya kuzungumzwa kwa ubaya. Hichi ni kitu cha fedheha sana ingekuwa ya.
Baada ya hapo kuona hiyo video ulimtafuta na ukamwambia bwana, kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi mtandao?
Apokee simu. Hata ukimpigia simu apokee. Hata nikupa namba yake sasa upige, hawezi kupokea simu. Amekuwa na tahadhari kwamba hajui ile namba, yani hajui hata ile simu atakayopokea ataambiwa nini. Kwa hiyo yeye mwenyewe nadhani alipokuwa kachanganyikiwa. Kwa hiyo nimemwacha. Na mimi ni mtu wa cool tu yani. Kwa maana unaongea naye kwanza hajakuelewa, ukipiga ya pili hajapokea unamwacha. Siku akiwa free atapiga naye ataniambia nini kilimsibu.
Hujamtumia message yoyote ukasema bwana, basi kavile simu apokei, basi ngoja nimtumie huu ujumbe, labda huenda akawa nisikia vibaya ikafikia stage labda mpaka kujiua labda.
No, kiukweli hata sijatuma message. Yaani mimi bro niko hivi katika mahusiano yangu yote. Kama kwanza mimi sio mtu wa kupublish mahusiano yangu, si ndio? Mimi hata kama ukuta yani na date na mwanamke hata yeye maarufu vipi huwezi jua, yani huwezi kuniona mimi najipublish, najisemesha kwamba huyu huyu no, hapana, sinaga hizo mambo. Kwa hiyo yote ndio waga ipo hivyo, hata kwenye kuamua kumpotezea mwanamke huwa sinaga ile habari ya kuanza kumnini nini, kwa sababu nitakapokuwa namtumia message nyingi, nampigia simu nyingi, ikiwa yeye mwenyewe anajua alichokifanya, kwa hiyo anajua kabisa mimi nikiongea naye sitaongea nje ya alichokifanya. Kwa hiyo naona yeye kuna kitu anafikiria, kwa hiyo namwacha tu ya hivyo, naendelea na mambo yangu.
Ushawahi kumuona kabisa labda huyu mwanamke wangu ni mtu wa tamaa sana, kwa sababu tumeona baada ya hivyo vitu kuvuja, tumeona baadhi ya picha zake location, tumeona ni mtu ambaye ni mtu wa kula bata sana. Wewe kipindi ambao una date naye ilikuwa ni mwanamke aina gani kwako?
Unajua Alikuwa ni mwanamke wa maisha hayo unayoyaona hayo ndo hayo hayo, isipokuwa hayo maisha hayo hayawezi nizuia mimi nisiwe naye kwenye mahusiano. Ila kinachotokea ni kwamba umeona yeye anaenda location, anapiga mapicha, anaenda huku. Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi nikitoka zangu home nimeenda kwenye interview, labda nimerudi nyumbani, nimekaa tu nasambaza nyimbo zangu. Hivyo unajua mimi natafuta sana, yani natafuta sana fan base, unajua eh? So kukaa nafikiria si mwanamke wangu, mimi namwacha hivyo. Sio mambo alikuwa anafanya, pengine amefanya toka muda mrefu, lakini nimeamua tu niachane naye bro, kihivyo. So hizo tamaa ambazo alikuwa anazingiza yeye, pengine alikuwa nazo, lakini hawezi fanya kila kitu kibaya mbele yangu. Mimi nilikuwa naishi naye kama mwanamke smart, lakini mwisho wa siku ndio hivyo bro, mimi nafanyaje sasa? Yeye iko hivyo.
Marafiki zako baada ya kuona hiyo walikwambiaje pia?
Na wao ndio wa kwanza kunitafuta. Akasema, mwanangu Bex, mbona shem kazingua? Alafu mimi kwa sijui kazingua nini? Nakuja kutumia clip nini? Mimi mpaka video ninayo. Au nikuonyesha? Na
Utanionyesha faragha.
video naweza kukuonyesha hapa bro. Ipo.
Kwa nini mpaka sasa hivi hiyo video unayo?
Sio kwa nini? Yaani ninayo na najikuta tu hata ukifuta yani kwa siamini ujue. Natamani kuwa naangalia kila saa ndio yeye. Lakini ndio hivyo itafikia tu ataifuta tu bro. Nadhani mwaka 2022 itafuta kila kitu kichafu. Yeah.
Hautaki kumsahau labda. Huenda amekuumiza kiasi kikubwa sana.
Ya sio kuniumiza. Mimi hajaniumiza. Isipokuwa naangalia yeye amejifedhesha, yeye ana wazazi unajua, ana ndugu, ana wadogo zake, ana marafiki, ana jamii iliyomzunguka. Hiyo yeye ndio ambayo namhurumia sana. Mwisho wa siku hicho ni kitu kimetokea. Mimi kwa sababu hata mimi wanaweza wasijue watu wengi kama mimi ni boyfriend wake, si ndio? Wangu wanajua mimi kama Bex mwanamuziki na nini na nini, lakini mwisho wa siku kitu kinachoendelea ni kwamba yeye ndio anajidhalaulisha yeye kwa sababu anayoyafanya yale hayajadi kwangu. Hiyo clip sio ya kwangu mimi.
Okay, Bexy, unawaambiaje? Wewe ni msanii pia. Wa baadhi ya wasanii pia wanachukua advantage kwa wanawake kama hao. Wakishaona wanawake wao wametrend kwa design hiyo, basi wanakuwa wanarudi chini, wanarudi chini, wanamsamehe mwanamke ili naye apate attention kupitia yule mwanamke. Labda kipindi unamtafuta ndio ulikuwa unataka attention labda kupitia yule mwanamke, bwana ukamwambia bwana basi tufanye kama mimi ndo mwanaume wako pia. Tuonyeshane tu mapenzi sasa hivi kwamba si ndo wanaume.
Na unajua kwamba kitu kimoja bro. Kwanza hata mimi hapa umekuja kunioji nimejitahidi. Wewe mwenyewe unajua umenitafuta siku ngapi bro. Unanielewa? Yeah, lakini kitu hicho mimi kwangu ni kama yani sijui kama kitanishusha au kitanipandisha kwa sababu mimi nafanya mziki. Mziki ni kwa sababu ya jamii, sio? Naelimisha jamii, naimba nyimbo zangu kama ni za mapenzi kama ni, lakini katika mstari ulionyooka bro. Lakini nikisema nichukue yule advantage sijui nini, kwanza atakuwa nimelizika na alichokifanya. Simeelewa vizuri. Kwa mimi kulizika ninachokifanya kitu kama hicho cha uchafu, mimi siwezi kulizika kiukweli. Kwa mimi nimeamua kukueleza kama kwa sababu umenitafuta na wewe ulikuwa unamjua yule. Unanielewa? Kwa nimekuelezea kama wewe na nimefanya interview kadhaa hapa katikati, sijaelezea ili jambo. Sijaelezea kwa sababu sioni umuhimu wake kwenye career yangu. Ila mimi nimeliacha limepita bro, na nimekuambia kiufupi tu. So kama utapata time ya kumtafuta na yeye ukimuuliza kwamba ilikuwaje mpaka akafanya hivyo, kwani Bex alikuwa kujali na nini?
Okay, simu.
Ndio kama hivyo sasa unafanyaje? Unamwacha kama alivyo bro, mambo yanaendelea. Kwa hiyo nadhani issue itaenda, ataenda maisha yake. Mimi namwambia kwa Mwenyezi Mungu tu kwamba asio ni mtu wa kusema kwamba da hichi kitu mimi kimeniumiza, sijui ninywe sumu, sijui achana nayo mambo, kwa sababu tamaa tumeambiwa binadamu. Kila mtu ana mambo yake ambayo tushashuhudia uchafu mwingi sana yani. Tushashuhudia uchafu mwingi sana dada zetu wanafanya. Wewe mwenyewe shahidi, wewe ni mwandishi bro. Unafuatilia makripo, sio tu hapa Bongo, mara Tiwa Savage kafanya hivi, mara sijui huku si Ambaruti kafanya hivi, si mara huku sijui Mama J kafanya. Yaani umekuwa ni uchafu uchafu mwingi, lakini mwisho wa siku bro ni kuacha yaliyopita kuendelea na maisha pia. Yeah.
Okay, unawaambiaje sasa labda wadada wa town na ambao wanakuwa na wanachukulia advantage kwa vitu ambavyo vina trend kama hivyo. Baada tu ya kuvuja tu kwa huyo mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano, lakini sasa hivi haupo naye kwenye mahusiano.
Yes,
Naye na wenyewe pia nao wanachukua clip wanajirekodi hivi na hivi. Inakuwaje hii yote ni pesa, ni tamaa, ni nini? Na unawapa ujumbe gani?
unajua shida ya wasichana wengi, sijui niseme ni wabongo au ni wa dunia nzima. Mimi nasema ya bongo kwa sababu tuko nao. Wana ile tabia ya kufuata mkumbo kwamba wewe amefanya hivi, ametrend.
Na mimi ngoja nifanye. Ila mwisho wa siku inamharibia. Kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia kati wengi waliofanya inatokea tu mtu mmoja ambaye ndo anaibeba ile. Sio? Wamefanya watu wengi, lakini kwa nini huyo ndo ametrend sana? Kwa sababu ni kama vile alifanya kitu kipya, lakini hata alichofanya sio kipya. Uchafu ushakuwa mwingi sana bro. Na mimi ndio maana nasema wala sichukua advantage yake ili kujitangaza, sio? Ndio maana na mimi ndo nasema kwamba interview kumzungumzia huyo ndo ya mwisho. Sitofanya tena kumzungumzia msichana kiukweli. Kwa sababu naona kama vile kwanza naongea huku najisikia vibaya, ila nakwambia tu kwa sababu mwanangu najua ulitaka kujua, unanielewa vizuri o vitu kama hivyo.
Okay, najua umekuumiza kwa kiasi kikubwa sana na tumekutafuta for a long time tokea ile 2021 mpaka sasa hivi 2022 ndo tunakupata bwana Bex.
Yeah.
Inahisi mimi nilikuwa nahisi kabisa kwamba na wewe imekuwa affect kwa kiasi kikubwa sana mpaka unaona unatukatalia bwana kufanya interview.
No bro, mimi nimeshaacha kama yaliyotokea, nimeacha pite na ndio maana nimetoa ngoma yangu inaitwa Acha Aende.
Acha yaende.
Ngoma yangu mpya inaitwa Acha Aende. Na nafanya vizuri tu sasa hivi.
Okay, na acha yaende ni yote yameconclude mambo haya yote.
Acha aende. Ya acha aende ni vitu kama hivyo bro. Usiumize kichwa kwa msichana ambaye yeye mwenyewe hajitambui bro. Utafanya kila kitu lakini wewe yani mzee utampa damu mwanamke, utamwongeza damu yako bro. Utajitoa kila unachotaka kufanya kwako, lakini mwanamke wanasema tuseme huwezi mlazimisha ng'ombe kunywa maji ikiwa yeye hataki kunywa maji bro, utaumia mzee wangu. Yeah, kwa mimi nikatoa ngoma yangu acha aende, acha aende, nilikuwa na maana kwamba acha aende. Sina acha aende tu yani bro. Alichokifanya hicho ndo ambacho ataendelea kukifanya. Ndio maisha yake kachagua kuishi hivyo, unafanyaje?
Huenda labda ulikuwa mrizishi.
Sasa kumlizisha inahusiana nini na ile clip? Si angetafuta tu ma gentleman wengine anaona kwamba okay Bex labda sio gentleman na nini, akaenda huko akalizishwa akachill. Ile sio clip ya mwanamke ambaye alizishwa, ile ni clip ambayo inaonyesha, yani inaonyesha jinsi gani yeye mwenyewe hajiheshimu. So ile chupa imemlizisha wapi sasa? Wewe unavyofikiria? Wewe kwa wewe sasa ndio ile chupa inamlizisha wapi? Wewe kama mwanaume mwenzangu nadhani kwamba ile chupa inamlizisha nini? Hebu niambie mwenyewe.
Hapo ndo hatuelewi wanawake wanataka nini.
Tamaa bro, tamaa mbaya sana. Ukiangalia, unajua nikwambie kitu kimoja, ukiangalia sisi wanaume mara nyingi sana tunafanya kila liwezekanalo kwa wanawake, lakini wanawake, baadhi ya wanawake hata ufanye kitu gani bro, wewe mwenyewe umeshuhudia, yani wanawake wengi sana bro, yani sio wamekuwa na maisha gani, kuombea tu Mwenyezi Mungu waendelee kuishi wanavyoweza, ila mwisho wao uwe mwema pia. Yeah.
Okay, tuongelee hiyo ngoma ambayo umemwimbia eh? Acha yaende.
Acha aende.
Acha yaende.
Acha aende.
Acha aende.
Aende, acha aende ya.
Hivi anaitwa nani? Mpaka sasa hivi hatujamjua jina lake kamili.
No, habari ya jina tuweke kaponi kwanza kwa sababu pia hata yeye hakutaka.
Unamdhalilisha.
Yeah, yani unapozungumza mtu kwa jina maana sasa umemtarget kwamba anakuzungumzia wewe, lakini anaposema girlfriend wangu unaelewa na watu wananijua wanaelewa. Sitaki hata kumtaja jina lake. Kuwa kabla ya hapo mimi sikuwahi kumposti nikasema girlfriend wangu. Sinaga hizo mambo bro. Mimi nahangaika na muziki. Yani nawaza mimi nikiamka nawaza muziki, nikishinda kama hivi mimi nawaza muziki, nikilala nawaza muziki, nitoe ngoma gani hiti kama Avocado mzee wangu, kitimtim. Zote tunataka tunatengeza brand kwa sababu ya muziki, sio kwa sababu ya majina ya watu bro.
Sasa upitie hapo bwana, wasanii wengi tunaona wanapitiaga humo. Kwa nini usipitie kwa mwanamke wako ambaye ametrend bwana?
Kwanza mimi ni trend, mimi ni brand kuliko yeye. Yeah, mimi ni brand kuliko yeye.
Na unahisi alikupendea kwa ajili ya hiyo brand?
I don't know. Sasa hii sasa inadhihirisha kwamba yeye alikuja kwa sababu ya brand, kwa sababu sasa akaona da labda itakuwa hivi. Sijui yani maisha yake. Unajua bro, wewe unapokuwa na mwanamke, wewe unataka yani mwanamke ambaye atafanya wewe mwanaume uwe happy, sio? Ujisikie kwamba da sasa mimi hapa kweli niko na mwanamke kwa sababu anakuhandle na nini na nini. Lakini akili ya mwanamke yeye mwenyewe anawaza mimi niko kwa mtu fulani kwa ajili gani. So kama alikuja kwa sababu anapoona kwenye TV anakuwa na marafiki zake, ule Bex ule boyfriend na nini vitu kama hivyo, anavijua, yeye anajua anachokifanya, yeye au anachokipenda kama hivyo. Lakini mwisho wa siku mimi nilimpokea, niliishi naye kama mwanamke wangu, sio? So kama swala ilikuwa na tamaa zake, hiyo ni yeye bro, na mimi ndio maana nimesema acha aende, acha aende tu bro, aende zake.
Okay, unawaambiaje labda Watanzania ambao sasa labda sasa hivi wanakufikiria wewe vibaya au labda walikuwa hawajui mwanamke ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano? Watanzania hao. Watanzania pia ni waungwana na ni waelewa. Huenda pia wameelewa hiki kitu ambacho umekiongea sasa hivi. Unawaambiaje Watanzania kuhusiana na clip ambayo ilikuwa imesambaa na au na vitu ambavyo huwa vinakuja kwa kusambaa tu kwa ghafla afu vya kipuzi na bado wanavichukulia attention sana? Wenyewe wanakuambia connection.
Mimi ningeomba Watanzania wafuatilie vitu vya maana bro. Kuna vitu vingi sana vya maana ambavyo sisi tunavifanya kama wanamuziki, jamii inafanya. Kwa mfano kama saizi mimi hapa niko mimi kama Bex na kampuni yangu ya C Shirim Entertainment tukishirikiana na Dula Planet East Africa tuna kampeni pamoja na Nikiwa Pili. Hivi kwamba nilikuwa Kisarawe, tulikuwa tuna kampeni ya kuchangia watoto wanaoishi mazingira magumu, familia zao ambazo ni duni, kuchangisha wapate uniform, madaftari, kalamu ili watoto tuwawezeshe waende shule. Inaitwa Dogo Wang'ae. Sasa hichi ndio kitu cha Tanzania inabidi wafanyaje? Wazingatie sasa bro. Lakini unakuja, mimi kwanza naumia sana, mwandishi anipigia simu kuniuliza eti mwanamke wako ametrend au si vipi vipi. Unaona hizo vitu gani hivi bro? Ni vile tu kwa sababu okay mwanangu Fox njoo tufanye kwa sababu mwanangu afu anahitaji kujua, unaona? Lakini pia kuna watu wengine hawajui labda mimi nimelipokea vipi. Lakini kupitia wewe nishaambia kwamba mimi nimepokea kawaida, ila mwisho siku msichana akajizalilisha kama yeye, na wala sio vitu vya kuzingatia kiukweli. Ni kwamba kwa sababu mimi ninapokutumia picha yake wewe nishamzalilisha kwako. Wewe unamtumia mwingine, mtumie mwingine. Ina maana sisi tulikuwa watu 10, baadaye tulipinga hilo jambo, alafu tukalikumbatia kwamba ni jambo jema sana. Tushamzalilisha yule msichana kiukweli, kwa sababu ikafanya akiwa mwenyewe. Ametuma huko wakiwa wawili. Sasa hivi imetrend Tanzania nzima, kila mwenye smartphone anazungumzia connection. Hata issue ya kabwili ishakufa sasa. Kwa vitu kama hivyo bro, zee tuendelee kuomba Mungu tu, tuombe Tanzania wafanye vitu vya maana. Hivyo vitu vya kipuzi wachane navyo. Fuatilie kazi na ngoma yangu inaitwa Acha Aende. Japokuwa ndio hivyo, asilimia kubwa ukisikia kama ameimbiwa yeye, lakini Acha Aende ni idea tu ambayo yote anaweza kaimba kwa mapenzi kama hayo bro. Unaelewa vizuri. Hata kama angekuwa mwingine anadate na msichana, sidhani kama angekuwa ana fly kwa kilichotokea. Kwa vitu kama hivyo bro.
Tuzungumzie Acha Aende. Hiyo idea wakati unatunga mistari yako ya acha iende, acha aende, acha aende.
Acha aende.
Hiyo idea ilikuwaje? Ulikuwa unamwaza sana? Feeling zako zilikuwaje? Wakati tuambie pia hisia zako za juu ya huyo mwanamke.
No, niliwaza tu kwamba sometimes ukiwa na mwanamke unafanya kila kitu, alafu yeye asijue nini unakifanya kwa ajili yake, si ndio? Yeah, kwa hiyo hayo ni mambo ambayo binafsi kama mwanaume huwezi fikiria au huwezi kukaa unakingania kitu ambacho yeye anaona kwake hakina maana, alafu wewe unamwona na maana. Kwa hiyo unamwacha aende akangeke na vitu vingine huko bro. Hiyo ndio nilichozungumza. Hata ukisema shairi yako hivyo.
Akija kukuomba msamaha siku moja, tuambiaje sisi wa Tanzania?
Ah, hamna mzee, mimi siwezi bro. Yaani mimi kurudisha yani tuseme siwezi kurudia matapishi yangu. Yeah, vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo asitegemee kama kuna msamaha, kwa sababu unajua nikwambia kitu kimoja, kuna vitu vya kuomba msamaha bro. Hivi unajisikiaje yani saizi wewe saizi hapo kila Mtanzania anajua dada mwamchize na kidoti kwenye paja. Unajisikiaje bro? Baada ya kujua labda tu watu waliodate nao, yani yote. Kwa sababu ile clip kama babake kaona, kama mamake kaona, wadogo zake wameona, wanadhani ni kitu kizuri. Katika jamii sio kitu kizuri bro. Yeah, kwa hiyo yani kwanza kama ana akili yeye aombe msamaha wa Tanzania. Aombe msamaha wa Tanzania kwamba mnisamee kwa nilichokifanya, aende akaombe msamaha familia yake, aniombe msamaha mimi, tunamsamehe kwa alichokifanya, lakini maisha yake atabaki kuendelea kama maisha yake bro. Wewe sasa unajuaje kama akija kwamba msamaha ukamsamehe mwaka 2022 hii kabla haijaisha akirudia tena unaonekana vipi wewe mtu mkubali msamaha unakuwaje? Bro, hata Mwenyezi Mungu ukiomba msamaha ategemei kwamba utakuja kukosea tena. Yeah, inafikia hatua sasa wewe utaomba misamaha yako haipokelewi, vitu kama hivyo. Kutumia akili sana unapofanya jambo lako fulani.
Acha iende, acha aende. Ni ngoma ambayo umeitoa sasa 2022 na kuhusiana na 2021 mahusiano yako yalivyokuwa. Je, sasa hivi upo kwenye mahusiano mengine?
Hapana. Tuseme niko kama vile naangalia, yani nataka, sitaki wasichana tena wa type hii. Kwa sababu ukiangalia hata wasichana waliofanya vitu kama vya huyu msichana wanafanana kuanzia lika, wanafanana kuanzia tabia, wanafanana. Sisi sometimes tunahitaji kuwa na wapenzi ambao tukitoka nao tuonekane kweli Bex katoka na mpenzi wake, kwa maana ya heshima, appearance, muonekano nini fresh. Lakini sasa kumbe wenzetu nyuma yetu wanafanya vitu vya ajabu sana bro. Kwa natamani tu yani sio niwe na mpenzi wa aina gani bro. Yani sio ende nikatafuta hata mtu gani kijijini huko, sio nifanyaje yani unaacha tu.
Unatamani uingie kijijini uchukue mke?
Yani bro, kwa tabia hizo wasichana wa town.
Mzee ni kujizalilisha. Sasa hapa imagine ningekuwa ndo nimemuoa, kila mtu anajua da mke wa Bexy bwana, afu yatokea hili bro, inakuwaje?
Haraka ingehusika au ungemsamehe?
Yaani ukiachana, yani sio swala taraka.
Na tayari ushaoa.
Yaani hicho alichokifanya ni talaka tayari kashajipa mwenyewe kwa alichokifanya. Sidhani kama atangerudi kwangu kwamba clip imevuja akiwa huko. Sijui kama angeweza kurudije home tena yani. Akishajipa talaka mwenyewe, kwa unaacha tu. Unaacha kama alivyo, yanapita basi wanaendelea na maisha. Yeah.
Okay, hii ngoma umeshaitoa?
Acha ende. Yaani nimeitoa ina kama siku 3 saa hizi 4 inaendea, iko audio na tunajipanga kutoa video, na nashukuru Mungu imeanza kusikia kwenye TV, kwenye radio tayari tunafanya process ya video, ikitoka mtaiona bro. Mimi nadhani video zangu nikitoa huwa zinaenda tu kwenye TV zinaonekana. Hata sitaki kuelezea. Zinaenda kwenye TV zinaonekana. Hata kama kwenye TV unaona yule mwamba akatoa ngoma mpya fresh hivyo. Nashukuru Mungu hata vyombo vya habari vya Bongo na vya Tanzania, ya East Africa tuseme nje ya Tanzania, labda Kenya, Uganda, vinajua nini? Kwa sababu unajua hata Trace iko hapa eh. Yeah, kwa vitu kama hivyo bro.
Tuzungumze pia kwenye kazi yako sasa hivi. Sawa, mahusiano ndio hivyo mpaka imekufanya mpaka umeamua kuandika hiyo ngoma. Umesema tayari sasa hivi na siku kama 4. Ila ni audio sio video.
Yeah.
Tupe tuone raza kidogo hapa. Mistari miwili mitatu nataka nisikie kweli inahusiana na ile swala la mahusiano yako?
Unataka yani ni
Nataka nijue, tunataka tujue hapa Tanzania kwamba hiyo nyimbo ya Hacha Aende huyo mwanamke wa chupa ya nini ni soda gani ile? Tuhifadhi bwana, sio soda gani? Tunataka tujue ni mistari ambayo inaendana na huyo mwanamke kweli umemwimbia?
yani unajua nikwambia kitu kimoja, mimi mwanamuziki bro. Ukisema moja kwa moja nimwimbie mwanamke wakati kuna wanaume kama mimi wanaumizwa na wapenzi wao pia katika njia tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo mimi sijasema kwamba hivyo kwa hiyo naweza kumzungumzia direct, lakini nimefikiria pia hata wewe anaweza kukukuta bro.
Tupe kidogo.
Yeah. Mimi nawacha kwa acha ende, acha ende, acha hivyo tu. Mimi wakitaka ngoma nzima waingie YouTube bro. Yeah.
Haya Bexy, naona anatunyima utamu, lakini ni kwamba ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mazingira yoyote yale, na vitu ambavyo vina trend sana mtandaoni sasa hivi ni vitu kama hivyo. Jamani, tuache kufuatilia vitu kama hivyo na maisha yaende. Hacha mtu afanye maisha yake kama hivyo, ameamua kufanya vitu kama hivyo, unasema acha aende au vipi? Mahusiano hatusiforce sana.
Yeah.
Okay, kwa Bexy, video hiyo tutegemee lini bwana? Na tumuone msichana gani mrembo kwenye hiyo video?
Nataka nitafute msichana afa na yeye. Yeah, ndio nifanye video. Of course tushakuwa na management ya Shirima, tunazungumza na nini na nini. So tunazungumza pia na management nzima, body nzima management ya Shirima Entertainment. Tu tunafanyaje? Cha msingi mimi ningependa mashabiki wa mziki mzuri wa Tanzania wafuatilie mziki wangu, Acha Aende, ngoma tayari iko YouTube, waende pale andika Bexy TZ, yani BEXY TZ. Wakifuatilia ngoma zangu zote, lakini Acha Aende ndio ngoma mpya. Kwa hiyo pale wakifuatilia, wa subscribe, wa comment, wa like, wasikie ujumbe mzuri. Ni dedication pia hata kwa wengine ambao wanakutana na mapenzi ajabu ajabu kama haya. Yeah, inakuwa ni vizuri pia. Watu support huko, waingie kwenye social media, Bex_TZ Instagram, Shirima_Entertainment Instagram ya kampuni yangu ya Shirima Entertainment. Waendelee kutufuatilia katika social media tofauti tofauti, Shirima na Bex_TZ, kote kote tunatumia hivyo.
Unyama mwingi tunasema au vipi? Bexy, unaweza ukadate na mwanamke mzungu? Tegemea Bexy siku moja anadate na mzungu.
Inawezekana kama Mungu amepanga. Yeah.
Unahisi mzungu anakuwa na mapenzi real tofauti na bongo?
Sometimes tunajaribu kila sehemu ili mradi kuona haya marude marude tunaokutana nao labda hawezi kutokea. Wazungu wako real sana kiukweli. Yeah.
So hivi vitu vinatokea kwa wazungu ndo wabongo wanaiga.
No, wazungu wako real kwa sababu mzungu akiamua kujichanganya ni yeye anajichanganya yeye. Lakini still bro, mzungu ukimuoa anakuwa na heshima sana. Mimi nakwambia bro, mimi na experience ya kuwa na washikaji zangu ambao wana date na wanawake wa kizungu. Waga wana respect kinoma, alafu ni watu ambao waga yani waga wamesimama yani, unajua? Yani ndio hivyo hivyo. Lakini ukiona mzungu pia kavurugwa, wewe kavurugwa kweli. Hiyo ni wakumwacha kama alivyo. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay, Bexy, tumalize labda. Umeshatambulisha kwamba ngoma umeachia pia na umeimba nyimbo kuhusiana na mahusiano ambayo umepitia kwenye mwaka 2021 na umejutia yani. Hautakuja kuyafanya.
Cha msingi na cha kuambia sasa hivi watazamaji, watu wa kufuatilia Bex au vipi?
Yeah.
Katika mitandao ya kijamii kama Bex. Hebu unaweza kujitambulisha pia.
Bex_TZ Instagram, Bex Tanzania Facebook, lakini wafuatilie C Shirima, my company, my management, ya vitu kama hivyo.
Okay, wapenzi watazamaji wa Foxe TV, nadhani mtakuwa mmesikiza mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na vitu ambavyo vimetrend 2021 mpaka sasa hivi 2022. Wengi wangependa kufahamu mwanamke yule ambaye ametrend na chupa ya soda ya kampuni fulani hivi, lakini sio vizuri kutaja kutokana na maudhui ya nakuwa ni brand ya vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo sio sahihi na sio kiungwana zaidi kwa binadamu vitu kufanya kama vile, afu mwanamke ambaye inabidi uolewe siku moja ukae na familia au hata familia pia kuona baba mzazi, mama mzazi, ndugu jamaa na rafiki wanaona vile clip kama vile, na kwa sio ungwana. Lakini Bex ni mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Kila tukijaribu kuongea naye, bwana Bex, tufunguke, tufanye hivi, tuongee, tujue kiundani zaidi imekuwaje, akawa anatukwepa hapa na pale. Lakini leo 2022 tumekuwa naye mwanzo mpaka mwisho, tumemsikiliza kitu gani na mpaka ameamua kutoa nyimbo ambayo inahusiana na hiyo. Hacha aende bwana, kwa sababu hata kumpokelea simu ampokelei. Hii ni Foxe TV. Kitu gani ambacho kime happen, kitu gani ambacho unahisi hakijaenda sawa, ni kudondosha comment. Sisi ni watu wa kupokea maoni na tunasikiliza na tunafanyia kazi. Kama kitu hakijaenda sawa, tunasikiliza maoni na tunafanyia kazi, au vipi? Cha msingi ni subscribe, comment, like na kushare, au vipi? Thanks, one love.